Wangu, unajua mimi nakupenda sana, lakini nakuona kila siku asubuhi ukiamka wewe ni straight unajiandaa na kwenda zako kazini. Huna muda hata wa kuniongelesha, kuongea na mimi. Hutaki hata kidogo hata tunywe chai jamani. Uko kazini mbona unawahi sana? Afu kila siku saa 12 kamili unaondoka zako. Yaani wewe huwezi hata ukachelewa chelewa hata saa 1 nikakuandalia hata chai ukanywa. Sijui basi leo hata kidogo basi. Nina hamu hata tunywe chai.
Hivi siku nikija kukwambia nimefukuzwa kazi kwa sababu ya kuchelewa kwenda kazini, utanielewa kweli? Au ni kwa sababu tu unataka tu tukae hapa tunywe chai? Hiyo chai ni siku yoyote ile nitakuja kunywa tu. Weekend yenyewe ninabaki hapa siku nzima na ninakunywa hiyo chai, ninakula mchana na nakula na usiku. Kwani hivyo haitoshi tu mpaka unione tena hapa nakunywa chai kila siku asubuhi? Kuna wakati fulani unatakiwa uwe tu muelewa, kujua kwamba bwana, vitu vya kwenda kazini mapema pia ni vya msingi, maana huko pia kuna kufukuzwa kazi kwa sababu ya kuwahi kazini na kupandishwa vyeo na kuonekana ni mfanyakazi bora. Okay, wewe niache tu niwahi kwa sababu pia huko na kwenyewe ni kwa muhimu zaidi na wewe mwenyewe unakuhitaji kwa sababu unataka pesa.
Okay, sawa mume wangu, tusigombane kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo, kwa sababu tu ya kunywa chai jamani. Tusigombane mume wangu, ni vitu vya kawaida tu vya kuelekezana basi. Mimi nilikuwa tunakuelezea kwa sababu nakupenda. Okay, fine. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikwambie mume wangu. Unakumbuka tulizungumzia kuhusu kwenda kumchukua mama eh? Anakuja hapa mjini. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia hivi, leo nitaenda kumpokea. Alikuwa tayari ameshaanza safari. Ameshafika tayari, nadhani hata kwa hayuko mbali sana na kuingia Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati unaenda ni pia nitaenda mchana, nitaenda kumpokea maana alianza safari jana usiku. Kwa hiyo tutakuwa na mama hapa jioni, utamkuta.
Ni kama nilisahau hivi. Ndio, ni kweli tulizungumzia hilo jambo. Okay, sawa, haina shida. Wewe nenda kampokee. Alafu mimi jioni nikirudi nadhani nitamkuta tu. Haina tatizo. Wewe nenda kampokee. Na ni basi sasa kwa kuona hivyo, hebu ngoja nikuachie gari langu maana sasa utampokeaje bila kuwa na gari? Okay, nakuachia gari mimi, acha tu nihangaike kutafuta tu usafiri mwingine niite Uber. Niende tu mjini alafu jioni nitarudi tu kwa kutumia huo usafiri tu wa kurequest. Wewe tu fanya juu chini tu ukampokee, alafu mimi nitamkuta hapa jioni. Ni vizuri pia. Mwambie na mimi pia nimemkaribisha vizuri na nilikuwa na hamu pia kumuona.
Sawa mume wangu, basi haina shida, uwe na kazi njema. Kwaheri baadaye. Mwanangu hongera sana kwa kweli, najisikia faraja mno mno kukuona unaendesha gari. Kweli mwanangu umeolewa. Ah, jamani. Mume wako mpaka kumilikisha gari. Kwa hiyo hili gari la kwako au ni leo tu ndio umekuja kunichukua? Maana usije kwa kumbe sio lako.
God have mercy upon us.
Mama jamani, hii gari sio yangu, gari ni ya mume wangu. Jamani, alivyonioa mimi nimemkuta nalo hili gari. Sasa ukisema gari ni langu, sina kula kwetu kwa sababu nishaolewa mama. Kwani kuna tatizo gani? Gari sinakuwa letu. Wewe usiwe kama sumbukuku na wewe. Nishaanza kuona leo ushaanza kuwa kama kipunyuli. Una akili timamu kweli? Unasema gari eti ni la kwetu, la kwetu ya kwio. Achana ujinga ujinga huo. Ah, unakuwa kama vile sijui ujielewi vile. Mwangalie kuna tayari umeshafijolewa hilo komwe. Hebu nisikilize sasa nikuelezee vizuri unielewe. Mali za mme wako unatakiwa wewe ndo uzimiliki. Kwanza sasa hivi kwanza eka hiyo kwenye akili yako. Wewe ndo unatakiwa uwe mmiliki wa kwanza wa zile mali. Alafu kitu kingine, hapa nimekuja rasmi nikusaidie jukumu moja. Tunatakiwa tumuondoe uhai mme wako ili umiliki mali.
Jesus, Jesus, Jesus.
Acha kuwa mzembe mzembe wewe mjini hapa. Umekuja mjini kufanya upumbavu. Mimi nilitegemea kwamba wewe ndo mwanangu wa kwanza utakuja mjini ukiolewa. Ni moja ya chance ya kupata pesa na mali za mtu ambaye ana pesa. Mama, kumuondoa roho tena? Sasa ulisa ni nini wewe kipuru nyuma bwinyo? Acha kuwa mwalikigego mwenye nyota ya umaskini. Acha ujinga huo. Mwangalie kule mtoto wa kwanza lakini huna akili. Mwanao mtoto wangu wa pili kule anajituma huko, anakujua nini cha kufanya. Kila nikimwambia kitu ananisikiliza. Wewe unataka kujikuta sijui nani sijui. Aendelea hivyo hivyo na utakuwa maskini, shauri zako. Jamani, basi tumeshafika nyumbani mama, ndio hapo. Na tukifika ndani hakuna maongezi mengine zaidi ya ili unielewe kwanza, ndo tutaendelea na maongezi mengine. Umenielewa? Aya mama, sawa. Aya, karibu mama, hapa ndo nyumbani kwangu, ndo nyumbani kwetu mimi na mume wangu. Karibu sana mama. Unaona sasa kukosea unakosea. Ilitakiwa iwe nyumbani kwako peke yako, useme karibu nyumbani kwangu. Unaona sasa mpaka unajishtukia unasema nyumbani kwetu mimi na mume wangu. Yaani wewe mwanamke huna hata akili. Haya, jiulize kichwani mwako. Utajisikiaje siku ukiniambia mimi sasa karibu hapa ndo nyumbani kwangu, nyumba nzima unaimiliki na magari unamiliki wewe? Jitafakari hilo komwe, jitafakari hilo komwe lifanye kazi. Shikamoo mama. Marahaba Mwanalisa, hujambo, umeshindaje? Bibi shikamoo. Marahaba mjukuu wangu. Huyu ni nani mwanangu? Mbona simfahamu?
Mama huyo anaitwa Mona Lisa, ni mfanyakazi wetu hapa ndani. Kwa hiyo tutakuwa naye tu, tunaendelea kuishi naye hapa na wewe pia utakuwa naye. Kwa hiyo yaani tutaendelea kuishi naye maana huyo ni muda mrefu sana.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo kama wewe umekuja pia kukaa, wewe tegemea tu tutakuwa wote.
Will you keep quiet?
Yeye pia ni mfanyakazi ambaye kwa kweli ni mtiifu na ninampenda sana mama, hana shida. Mimi naendelea salama mama, mimi si jambo. Aya, mdogo wangu Mona Lisa, wewe nenda tu jikoni kaendelea na shughuli zako. Mimi niko na bibi yako hapa, tuna maongezi kidogo, nitakuita kama tunakuhitaji eh.
Wetin be this? Wetin be this?
Mbona kama nina wasiwasi na wewe binti? Moyo wangu hata hauna amani tena. Hawezi kutusikiliza maongezi yetu akamfikishia mume wako kweli? Hapana mama, mimi namwamini sana Mona Lisa, hana shida hiyo na huwa hapana, hasikilizaji maongezi yetu hata mimi na mume wangu. Tunakaa hapa sebuleni tunazungumza na wala hata hana muda huo. Tunaweza tukawa huru tukaendelea tu. Sasa kesho jioni nitakupa mbinu sasa jinsi gani ya kumuondoa usiku, sawa eh? Yaani kesho isipite. Tufanye juu chini tuweze kumuondoa mume wako sasa, tumuue ili hizi mali zote umiliki wewe mwanangu eh? Acha ujinga ujinga, mimi nitakupa sapoti yote. Yaani kwa sababu nimeshafika, hizi siku mbili tutazitumia vizuri mwanangu, sawa? Ni masikio yangu ama naota? Jamani, mwaka wa baba anataka kumuua. Jamani, mbona au ni nani wanamwongelea? Wamesema mimi wananiogopa. Yaani kama testi sijaingia jikoni nimesikia hapo koridoni wanataka kumuua baba. Jamani, itabidi tu nifanyie mchakato nimuokoe baba wa watu jamani. Mbona ana upendo hivi jamani? Mbona hana shida?
God have mercy upon us.
Jamani. Sawa mama, nimekuelewa, hilo limeshaisha. Lakini yani mama, mimi nawaza hiyo swala la kuua jamani. Kuua, kwani hamna kitu kingine cha kufanya mama? Ni kuua tu. Sasa utamilikije hizi mali na wewe mwenda wazimu? Ndio maana kuita mwalikio mwenye nyota ya maskini. Maana yani kutumia ile komwe vizuri huwezi kweli, yani komwe limechongoka na kuambia utazani ni mchongoko, lakini hamna kitu humo ndani, yani kaa dafu vile lenye maji.
Wetin be this? Wetin be this?
Naongea mara tano tano, mtu mwenyewe kipwidu hata uelewi. Nimekwambia hivi, tunatakiwa tumtoe roho mme wako, tumuue upate mali. Embu elewa basi. Basi sawa mama, nimekuelewa basi. Au umeshataka kumpenda sana huyo mwanaume? Eti umempenda sana? Naomba tu useme ukweli, kama unampenda sana tuache. Maana mimi sijazaa mtoto yote ambaye ana upendo kiasi hicho. Aya, niambie unampenda sana huyo mwanaume? Sasa nimeshaelewa. Maana nimerudi tena koridoni kuwasikiliza vizuri. Yaani leo nimepata umbea mkali kuliko siku zote. Yaani, aha, nimeshajua sasa. Kumbe ni kweli unataka kumuua baba. Okay. Sasa huyu mwanamke mbona jamani? Mbona siku zote alikuwa anamuonyesha upendo? Kumbe upendo wako ulikuwa feki kumbe. Yaani hapa ndo unaanza kujua sasa. Jamani baba wa watu, jamani nyana teseka huko anahangaika kwenye makazi yake. Ametengeneza nyumba nzuri mwenyewe na gari anambeba huyo mwanamke. Yaani hii jamani yeye kuna wanawake wana roho mbaya na huyu mamake jamani. Huyu bibi kumbe ni huyu bibi jamani nyi. Yaani kumbe kaja kwa safari yote ili kuja kuua. Hapana kwa kweli lazima taarifa nimpelekee huyu baba nimuokoe. Sasa hapa sijui nifanye mbinu gani. Sasa subiri, ngoja. Hapana mama jamani, mimi simpendi kihivyo jamani.
God have mercy upon us.
Usiniambie hivyo bwana, mimi simpendi kwa dhati hivyo bwana. Kwa nini nianze kuchagua upendo eti nisikusikilize? Hapana mama, mimi lazima nikusikilize kwenye maisha yetu, lazima tukusikilize wewe mama. Okay fine, mimi jamani nimeshakubali. Namtoa roho ndio tunamuua na nachukua mali mama, nimeshakubali tayari. Mimi simpendi nisije kupenda mtu hivyo bwana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nimekubalia mama, sawa? Sawa mwanangu, basi hilo limeshaisha, tumeshalimaliza kama hivyo. Na sasa hapo ndo ndipo unapoanza kunifurahisha sana mwanangu. Yaani hapo ndo unaponifanya yani moyo wangu unakupenda zaidi. Naona kuna mtu anagonga. Ni nani sijui huyo atakuwa? Huyu ni mume wangu atakuwa amerudi huyo. Ngoja basi ni nani nimkaribishe tu nani tu. Ngoja nimkaribishe mama. Sasa wakati tunamkaribisha mimi niende zangu chumbani na umwambie mimi nimepumzika, sitaki kuzungumza na mtu ambaye tunamtoa roho, sawa? Yaani kabisa sitaki hata kuonana na sura yake maana tunamshughulikia yani. Sitaki kabisa mimi nianze kuongea naye. Kwa hiyo mwambie mimi nimepumzika niko ndani, sawa? Sawa mama, haina shida. Karibu, mlango uko wazi, pita.
Umeshindaje mke wangu za muda tena?
Salama mume wangu, karibu uketi. Karibu ukae au nikupishe kwenye kiti chako unachokipenda sana.
Haina shida mke wangu, wewe kaa tu hapo bwana. Kwani hivi vitu vyote si vya kwetu jamani? Kwani hizi sofa tulinunua sisi wote jamani ili tukalie?
Wetin be this? Wetin be this?
Kwani hizi sofa tulinunua ili mmoja akae mwingine akae wapi? Hapana bwana, wewe kaa kwa amani kabisa. Lakini leo mke wangu, yani nina habari nzuri ya furaha, yani leo nitakufurahisha kwa kweli.
Jamani, habari gani tena hiyo mume wangu? Mbona nishtua?
Unajua mke wangu, kwa sasa hivi nimekuwa na kazi nyingi sana. Nataka sasa nikumilikishe wewe makampuni yangu yote matatu. Yaani zote tatu nikukabidhi wewe uwe mmiliki kwa sasa. Kampuni yangu ile ya usafirishaji, estate pamoja na ile ya nafaka. Sijui unasemaje wewe mke wangu?
Wetin be this? Wetin be this?
Hata cha kusema sina mme wangu. Yaani nimebaki kuduaa tu. Kwa kweli mme wangu kumbe unanipenda kweli kwa dhati jamani. Asante sana baba. Haina shida. Kwa hiyo inakuwa kisheria kabisa mwanasheria. Tunaandikishana kabisa mikataba au inakuwaje?
Hiyo inakuwa kisheria kabisa. Yaani sio kwamba naleta masuala ya kuambiana kwa mdomo sio tutasimamia kampuni nenda pale. Ah ah. Yaani inakuwa kisheria kabisa, wewe unakuwa ni mmiliki alafu mimi nakuwa ni supporter wako.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yaani mimi nakuwa kama vile ni assistant wako sasa yani. Wewe ndio unakuwa mmiliki wa makampuni yote matatu. Alafu pia hata magari yote na manake yako chini ya kampuni.
God have mercy upon us.
Yaani vyote utakuwa unamiliki wewe. Yaani hapo tu, yani tutakuwa tu yani ni kama tumeingia tu kwenye share fulani hivi ambao wewe tu ndio utakuwa juu yangu. Yaani sasa nimechoka sana kuongoza.
Wetin be this? Wetin be this?
Natamani wewe ndio uongoze. Unajua bado ni mchangamfu, umesoma, kila kitu uko vizuri. Sasa kwa nini nisikupe wewe eh?
Okay, mme wangu nimeshakuelewa. Okay fine. Sasa hiyo michakato yote utaifanya lini sasa? Au inachukua muda mrefu sana?
Kuhusu hiyo michakato niachie mimi, wala hata haina shida. Mbona hiyo mchakato tu inachukua tu siku.
Mama, mama, nasikia vibaya, ninajisikia kama ninaumwa.
God have mercy upon us.
Naomba nisaidie kunipeleka hospitali, najisikia vibaya sana. He, wewe mbona ghafla? Jamani, ulikuwa uko jamani, si ulikuwa jikoni wewe unaendelea na shughuli zako. Na sasa hivi tu hapa umetuongelesha, tulikuwa mimi na nani na mamangu jamani. Vipi?
Alafu anaonekana amezidiwa kwa kweli. Mbona jinsi anavyotetemeka? Hiyo inawezekana ni malaria, ni kali kweli kweli. Ngoja kwanza nimkimbize. I see. Mke wangu, hebu ngoja kwanza nimkimbize mara moja huyu dada ya hospitali. Sasa akatufia hapa na hii malaria. Anatetemeka mno. Hebu kwanza nimkimbize mara moja hospitali, alafu ninarudi sasa hivi. Haya maongezi mengine tutaongea tu, maana maongezi ni yapo na hivi vitu vipo. Ngoja kwanza nimkimbize mara moja huyu dada mara moja hospitali. Tunarudi sasa hivi, sawa?
Maana jamani, hii ni ghafla, lakini haya mume wangu, hebu mpeleke mcheki.
Wewe Mona Lisa, mbona tumeingia humu ndani naona kama vile haumwi? Wewe vipi? Si ulikuwa unatetemeka wewe unaonyesha kabisa unasikia baridi fulani ya homa ya mtu aliyeshikwa na malaria. Mbona sasa nakuona uko mzima kabisa?
Baba, mimi siumwi. Mimi nilikuwa nataka tuingie tu kwenye gari tuondoke pale nyumbani mazingira yale, ili nikusimulie ambayo mambo yanayoendelea kati ya mama na bibi, amini mamake mke wako aliyekuja pale. Maana wana mpango mbaya, wanataka kukuua, yani wanataka kukuua umiliki mali zako. Ndicho nilichokuwa nawasikiliza pale wakati wanaongea sebleni. Yani wewe umefika tu wameacha kuongea na hivyo nimesikia pale tena unaongelea kuhusu makampuni. Yani hapa nimeshika simu hapa mkononi, nimewarekodi kila kitu, nataka usikilize sauti zao, wewe mwenyewe uprove. Mama, nimekuta hapa sebleni tena nikitaka kuambia kitu kingine cha msingi. Mimi naona hilo swala la kuwa tuachane nalo. Mimi naona tufanye hivi. Yaani amenimilikisha sasa hivi makampuni yote, yani amesema anaenda kumuita mwanasheria.
God have mercy upon us.
Animilikisha mimi kisheria kabisa makampuni yake yote matatu. Alafu na utajiri wote unakuwa chini yangu. Alafu yeye tu anakuwa msaidizi wangu. Kwa hiyo sasa kisha nimilikisha, sinamfukuza tu anaondoka zake. Kwa hiyo tusiue bwana tukapata hiyo dhambi. Una uhakika mwanangu anakumilikisha hizo kampuni? Sio kama ni manjegeka tu maneno maneno. Uwe na uhakika kweli, aandike kweli na uhakikishe kweli. Haya, mimi nakupa siku 3, uhakikishe hizi siku 3 kweli kafanikisha. Hajafanikisha tunaendelea na jambo letu. Sawa mama, hilo limeisha. Mimi lazima nifanikishe kwa hilo kwa kweli. Yaani nitafanya juu chini. Lazima niandikishe kwa sababu kasema mwenyewe kwa mdomo wake.
Yaani kweli siamini Yesu na Maria. Yaani kweli nimesikiza hiyo clip, nimesikiliza mwanzo mwisho jinsi walivyokuwa naongea.
God have mercy upon us.
Kweli kabisa, kweli wamepanga kuniua yeye na mamake kweli, namsaidia hata mamake kumleta kutoka kijijini, nimemtumia nauli, nimemfanyia kila kitu, nimemjengea mpaka nyumba ya mamake. Huwezi kuamini. Kweli anataka kunifanyia hivi mke wangu? Okay, sawa, haina shida. Sasa mimi sasa nitamfundisha heshima. Ngoja tu tupitize moja kwa moja polisi na hiyo clip si iko vizuri inasikika. Nawapelekea polisi sasa na ninamuweka ndani yeye na mamake, ndipo watapojua ubaya ni ubaya, ubwela ubwela tu. Vimama mbwinyi wale wanataka wachukue mali yangu kirahisi rahisi. Vipwidu vipunyuli ndo nitawaonesha shughuli yangu sasa.
Haya mama, ngoja basi akirudi basi nitazungumza naye hiyo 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 siku 3. Mbona nasikia kuna watu wanagonga na watakuwa wamesharudi, ndo wao wamerudi mama. Watakuwa ndo wao wao. Sasa mimi naenda zangu tena chumbani kama kawaida, umwambie mimi nimepumzika. Mimi sitaki kuona nani, nilishakwambia tokea mwanzo. Wewe mwambie hivyo hivyo, mimi nimepumzika zangu niko chumbani. Kwa hiyo usinisumbue, sawa eh? Habari za muda mme wangu, mbona hujaongozana na nani na Mona Lisa? Vipi? Anaendeleaje? Yuko wapi? Au abaki hospitali?
Mona Lisa anaendelea vizuri, wala hata usijali mke wangu. Kuhusu Mona Lisa au usijali. Alafu mbona mamako atokee hapa sebleni? Kuna matatizo gani? Maana tangia amekuja hatujaonana, bado tu amelala mpaka saa hizi.
Mume wangu bwana, tuachane na mama bwana. Naona atakuwa tumechoka amepumzika. Vipi kuhusu mwanasheria sasa? Tuzungumzie masuala ya nani ya makampuni bwana sheria na mwanasheria. Mbona kuna mtu anagonga? Kwani ulikuwa unategemea kuna mgeni au kuna mtu ulikuwa umetegemea atafika hapa? Au mbona sielewi? Hapana. Karibu pita tu, mlango uko wazi.
Mbona una wasiwasi sana? Yeye huyo ni mgeni wangu, mwacha aingie. Kwani shida iko wapi? Yeye ni mgeni wangu, nilikuwa na expect mgeni. Mbona unaongea kwa wasiwasi? Nini shida?
Mimi niko sawa tu mume wangu, sina wasiwasi.
Habari za hapa ndugu zangu, mimi naitwa Afande Komba, nimetokea kituo cha kati.
God have mercy upon us.
Naomba nionane na mtu anaitwa Jeni pamoja na mamake. Kituo cha tuongozane tuelekee kituoni sasa hivi.
Wetin be this? Wetin be this?
Jamani, mbona askari?
Sasa kinachokushangaza ni nini wewe kipunyuli? Yaani ulichokifanya unakijua alafu pia unaanza kushangaa shangaa. Wewe umeongea na mama yako wewe mnataka kuniua ili mmiliki makampuni.
Jesus, Jesus, Jesus.
Eh? Yaani mimi nataka kusainisha kabisa makampuni kumilikisha kwa uhalali vizuri, kumbe ni firahuni tu unataka kunitapeli. Wewe na mama yako mmeongea kabisa mnataka kuniua. He. Sasa nyewe washenzi nimewawai. Na bahati nzuri mfanyakazi alikuwa anawasikiza na amewarekodi na recording yako yote nimeipeleka polisi. Sasa huyo polisi alikuja hapo huyo. Sasa huyo polisi huyo ndiye atakaye kukutanisha na wanasheria ambao unawaulizia kila saa hapa ni kukutanisha nao eti oh si msaini, si vitu gani vitu gani. Sasa huyo ndiye atakaye kukutanisha na wanasheria sasa wazuri huko mahakamani. Sawa eh? Tena usiendelee kunishangaa shangaa hapa kipunyuli mwali kigego mwenye nyota ya ufirauni. Shenzi kabisa wewe. Kipunyuli mabwinyo kabisa wewe mama mbwinyo. Unataka kunitapeli wewe na mamako? He. Yaani sasa nimewawahi nyie vipunyuli. Sawa, nyie vipwidu mtajua nini ndo nini na ndipo mtakapojua kuua ni nini na ni ubaya kiasi gani. Twendeni mahakamani sasa mkutane na wanasheria vizuri.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very.